Kwanza nakiri kosa, mimi ni mkosefu, sawa. Mimi mtoto wangu sikujua anachokifanya, nilimwambia tu ashike jiko hivi, sikujua kama ataungua hivi, na kwamba sio kwa ni moto, sio moto. Alishika jiko tu hivi mara moja, akawa analia, akamwambia hebu rudia, akurudia tena, mama ndo akaja akanikataza. Alishika jiko hivi.
Mtazamaji wa Cleo24 TV inayopatikana Tarime, Mara, Tanzania. Cleo24 TV imefunga safari moja kwa moja na kwenda kuangalia familia ya mtoto Grace Mwita mwenye umri wa miaka 5 anayedaiwa kuchomwa mikono na babake mzazi kwa kisa cha kuiba mboga. Hapa pia tunaye mwenyekiti wa mtaa, tunataka azungumzie juu ya tukio hili. Karibu mwenyekiti, ujitambulishe majina yako na tueleze kisa na mkasa kilichompata huyu mtoto.
Kwa majina naitwa Mwita Meki Mbagi, mwenyekiti wa mtaa wa Starehe. Majira ya asubuhi leo saa 12:30 wananchi wamekuja nyumbani kwangu kwa ajili ya kuniletea taarifa ya mtoto Grace Mwita kuchomwa na moto na baba yake mzazi. Sikia watu wakigonga kwamba mwenyekiti, mwenyekiti, hebu tufungulie. Baada ya kufungua ndio nikakuta tukio la mtoto Grace Mwita amechomwa mikono na imevimba. Baada ya kuona kitendo kile kimenisikitisha kama mwenyekiti wa mtaa ambaye ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika mtaa huu wa Starehe. Baada ya hapo tumeenda katika ofisi ya mtaa, baadaye tumeenda polisi kwa ajili ya kumpeleka mtoto na kumpeleka mtuhumiwa aliyefanya kitendo hicho. Kulingana na taratibu za sheria ya nchi ikiongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kitendo hichi cha mtoto kufanyia ukatili wa namna hiyo ni kosa la jinai. Vile vile sasa hivi tunaelekea kwenye,
Tuko kwenye siku 16 za kupinga ukatili. Tungependa kujua labda wito wako kwa jamii na labda tukiwa tunarudi nyuma, ili tukio kwenye mtaa wako labda ni la mara ya kwanza au matukio ya ukatili kwa maana kuchoma moto watoto yamekuwepo mara kwa mara?
ni tukio la kwanza katika uongozi wangu. Sasa naenda kumaliza miaka 5, sijawahi kupata tukio lolote la kuumiza mtoto kama huyo. Nilikuwa naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyombo vya dola, mtu huyu awajibishwe kwa mujibu wa sheria ili wazazi wengine waige mfano, wasiwatende watoto ukatili wa jinsi hiyo.
Na mpaka sasa hivi ni hatua zipi ambazo zimechukuliwa juu ya tukio la leo?
Baada ya hapo tumempeleka kituo cha polisi, amechukuliwa maelezo na mtoto yuko katika matibabu na mtuhumiwa yuko kituo cha polisi kwa ajili ya mwendelezo kupelekwa mahakamani.
Wa Cleo24 TV, pia hatujaishia hapa kwa mwenyekiti wa mtaa. Pia kuna mmoja wa shuhuda wa tukio hilo, tutaomba aweze kujitambulisha jina lake na tueleze hali halisi ya tukio na mpaka sasa hivi wao kama jamii wa hatua ambazo wameweza kuchukua mpaka sasa hivi ili kuweza kusaidia mtoto Grace Mwita mwenye umri wa miaka 5 anayedaiwa kuchomwa mikono na baba yake kwa kisa cha kuiba mboga. Karibu sana. Kwa majina?
Asante sana. Kwa majina naitwa Juma Danga, mkazi wa mtaa wa Starehe. Ndio, kulingana na tukio la jana, ni tukio ambalo lilisikitisha sana kutokana na adhabu aliyoweza kupewa huyo mtoto. Awali kabisa nilisikia mtoto akilia. Huyo mtoto alivyokuwa akilia alikuwa akiwajibishwa na baba yake mzazi. Lakini kulingana na muda ulivyozidi kwenda mwingi wa adhabu hiyo, ili nilazimu niondoke nilikokuwa mpaka kwenda kwa huyo mtoto kumzuia mzazi wake aweze kupunguza adhabu kama hiyo, sababu ilikuwa ni muda wa usiku, majira ya saa 1 kuelekea saa 2 usiku. Basi niliweza kufika na kumzuia kwamba si vyema ukampa mtoto adhabu kiasi hicho, kama ni kosa amefanya, hii adhabu inatosha, na ni vyema ungesitisha adhabu hiyo ili aweze kufanya nini, aweze kupumzika. Lakini mzazi wa huyo mtoto hakuweza kunielewa wala kunisikia, aliendelea tu kumwadhibu kwa muda huo. Nilikataa kata kata kwamba asitishe, lakini baadaye niliona kwamba angeweza kuwa mkali na alikuwa mazingira ya ndani. Sasa na mimi pia niliogopa kuweza kudhuruika kwa tukio hilo.
Kwa kueleza ni adhabu ipi ambayo uliweza kushuhudia labda aliyokuwa akipewa huyo mtoto?
Ni kwamba nilivyofika nilikuta mtoto ameinua mikono juu, sikujua kwamba nini kilichokuwa kimeendelea. Awali kabisa nilihisi labda alikuwa akimchapa kwenye viganja vya mkono, lakini kumbe ilikuwa sivyo. Na wakati nimefika alikuwa amemshikilia nguo, Na wakati huo anaendelea kufanya nini? Kumchapa. Kumbe kabla ya hapo alikuwa ameshamuunguza mikono, lakini bado ilikuwa haijatoa ishara yoyote ya kuvimba kiasi jinsi ilivyo leo hii.
Chanzo cha tukio ni kipi labda ambacho umeweza kubaini mpaka mtoto anaweza kufanyiwa vitendo vya ukatili?
Baada ya kuhoji kwa kina zaidi, niliweza kusikia kwamba huyo mtoto alidokoa mboga, na kwa kulingana na tabia ya watoto ni tabia ambayo si ngeni sana kwa mujibu wa taratibu za watoto, makuzi ya watoto, lakini haikufaa aweze kupewa adhabu kama ile kwa ajili ya kuweza kufanya nini, kuumizwa kwa kiwango hicho.
Tunaelekea tupo kwenye siku 16 za kupinga ukatili na huu ni mojawapo ya ukatili. Nini wito wako kwa jamii kuhakikisha wanaendelea kulea watoto wao katika maadili mema na kuondoka na swala zima la ukatili wa kijinsia?
Asante kabisa. Ni kwamba kulingana na hali iliyopo kwa sasa hivi na maadhimisho haya, ni vyema kabisa jamii ikaweza kutambua kwamba unyanyasaji sio jambo la muhimu, na mtoto kama huyo ni vyema akakalishwa chini na akaonywa na kukanywa kwamba asiweze kurudia kitendo hicho. Lakini pia iwe ni fundisho kwa wazazi wengine wasiweze kutenda kitendo kama hicho, kwa sababu tukiangalia zaidi mtoto ni mtu ambaye hajielewi na elewi kosa ni lipi na jema ni lipi, lakini kulingana na muda utakavyozidi kwenda ndiye ataweza kuelewa. Hivyo basi haikufaa kabisa apewe adhabu kama hiyo, na wazazi pia waache kutoa adhabu kama hiyo, na iwe ni fundisho pia.
Mkami Mwita Abdara ni bibi yake na Grace Mwita ambaye amekumbwa na madhila haya ya kuunguzwa mikono na babake mzazi. Tutapenda bibi utueleze hali halisi ilikuwaje wakati wa tukio linatokea, labda ulikuwepo au tukio lilikuta, na mpaka sasa hivi mtoto anapataje huduma na hali halisi ikoje ya mtoto? Karibu bibi na pole sana.
Asante kwa kweli, nashukuru. Mimi nilipotoka kibaruani, mimi ndio baba ndio mama, ndio mimi nije nitoke hapa, ndio nitoke nikatafute kibarua, ndio nilete kimahitaji watoto wakala hao. Halafu cha pili, mama yake aliacha Grace akiwa na miaka 3, alafu mwingine ndio ana miaka, alikuwa na miezi 9, sasa hivi ndio alipiwa miaka 2 sasa, anaitwa Mariamu Mwita. Basi nilipokuja mimi nilikuwa nafanya kazi hotelini hapa kwa Richard Maboko, kazi ya hotelini. Nilipokuja nikauliza mtoto amekuwaje, kwa kweli alikuwa amelala chini. Nikasemaje kile, akasema bibi, naomba unisaidie. Nikasema nikusaidie, umekuwaje? Amka utoke hapo chini. Mtoto akaamka kweli, babake alikuwa amepika ugali. Alipopika ugali ule akasema mimi napika ugali mama, mboga hazipo. Sema usinieleze kwa sababu wewe ndio mahitaji yote naletaga hapa. Siwezi kuelewa mboga zimeendaje. Akasema huyu mtoto amekula mboga. Asema kama amekula mboga ndio unampiga au ndio unataka umfanyeje? Alikuwa ameshamaliza kumchoma, lakini ameshamzibu alale chini amtandike viboko matakoni. Nikakataa. Na akaamka Grace akachukua maji, akachota maji, akatenga kile chakula. Kwenda kuangalia nikakuta mkono wa kushoto umevimba kweli. Na huu ulikuwa hujavimba sana. Huu mkono wa kushoto ulikuwa umevimba. Nikasema Mwita, kwa nini umenani? Kwa nini umechoma mtoto? Kwa nini umemchoma saa ngapi? Grace akaniambia wakati amewasha jiko, wakati kamvua kananyesha. Mimi ndio nimewasha jiko. Nimewasha jiko, nikabandika sufuria, nikachota na unga, nikampa na baba kapika. Kupika kuinjika kunani, akaniambia leta sufuria ya mboga. Basi akaleta sufuria ya mboga. Nilipoleta sufuria ya mboga, Gile umekula? Umekula hizi mboga? Gile hakukataa kwa sababu amefanya nini? Amefanya nini? Amepigwa. Hata kama mimi umechukua fimbo kunipiga, hata kama ni uongo nitakubali. Nimefanya hivyo.
Na labda tutake kujua mpaka sasa hivi labda hali ya mtoto inaendeleaje, ni hatua zipi ambazo umechukua mpaka sasa hivi?
Ni afadhali ndio nilinunua madawa, mtoto akaenda akatibiwa madawa ya maumivu na shindano akachomwa.
Katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, leo tumeweza kutembelea familia ili kuweza kuangalia madhila yaliyompata mtoto anaitwa Grace Mwita mwenye umri wa miaka 5 anayedaiwa kuchomwa moto na babake mzazi kwa kisa cha kuiba mboga. Endelea kutazama Cleo24 TV kwa matukio juu ya habari hizi. Na mpaka sasa hivi tayari babake mzazi anashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya hatua zaidi. Nyuma ya kamera alikuwepo Gitano Molemi, naitwa Frank Scrofas. Endelea kutazama Cleo24 TV.